E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hizi posti ambazo kaziposti Hamisa Mobetto siku ya leo. Familia yake Dylan, mama yake, lakini pia Fantasy. Naona bwana, hizi ni posti ambazo Hamisa bwana siku ya leo kazi posti na kuandika tu kwamba previously on my life. Naona bwana, maoni ya watu kiukweli ni mengi. Watu wanamzungumzia Dylan, wanasema Dylan bwana, jinsi anavyokuwa, yani kadri anavyozidi kukua anazidi kufanana sana na baba yake mzazi ambaye ni Diamond Platnumz. Japo ndo hivyo mshua alimkataa mtoto, lakini watu wanasema Hamisa kwani jamani, yeye ni mjinga kwamba alideti na mtu wa hovyo, msukuma mkokoteni ambaye alimpatia ujauzito na sasa anaona aibu hata kumtaja kwamba huyu bwana ndo aliyenipatia ujauzito nikamzaa Dylan. Why amsingizie kwa nini amsingizie Diamond Platnumz kwamba ni ujauzito wake, hali ya kuwa kipindi hicho Hamisa ana date na Diamond? Hamisa ni star, kwa hivyo maana yake mtu ambaye alikuwa na date naye hata kama ni mchepuko alikuwa na msaliti Diamond, lazima atakuwa ni mtu mzito. Sasa kwa nini Hamisa Mobetto mpaka leo kamficha huyo mtu na anazidi kusisitiza na kumng'ang'ania Diamond? So ya ndio hivyo, watu wanasema tembea hadi Dylan ni Diamond mtupu, mara anafanana na Tiffah na vitu kama hivyo, unaona bwana, na vitu kama hivyo. Huyu anasema tembea Dylan naijua kabisa, tembea ya Dylan naijua kabisa. Huyu anasema ise, huyo mtoto wa kiume mwendo ni wa simba kabisa, damu kwamba damu ni nzito kuliko maji. Anasema Hamisa ongera kwa kukuza. Huyu anasema Diamond baba hauna haya wewe, cheki mwendo. Cheki mwendo. Huyu akaja akasema kwamba anatembea kama dada yake Princess Tiffah. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba bibi na Fantasy, akaweka emoji ya kulia. Huyu anasema kwamba jamani, last slide ya bibi na Fantasy mbona analia? Huyu akaja akasema ka Fantasy kanampenda sana bibi yake. Naona alikuwa anakatakia safari njema na machozi ya furaha tu, hayo my dear. Huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Anasema jamani, hadi raha upendo wa bibi na mjukuu. Anasema huyo wa kiume mwendo ni kama wa babake kabisa, no DNA needed. Huyu akaja akasema kabisa, na mimi nimeona Nillan leo kwa kwamba na mimi nimemuona Nillan leo kwa Dylan. Huyu anasema what do you mean? Huyu akasema pia kwamba shangaa kwa sababu kwamba mimi nikajua Nillan aisee. Kwa sababu kwamba mtu abishe ni mtukane mpaka akose hamu ya kula. So huyu hapa anasema yoyote atakayebisha atamtukana mpaka akose hamu ya kula. Nilikuwa naitafuta sana hii comment. Anasema kwamba tena nao mpaka midomo kama babake kabisa. Huyu akasema kwamba tema mate chini, hawezi kuwa babake kama, hawezi kuwa na baba kama yule. God forbid. Huyu akasema kwamba that is true. Sasa kwamba haswa mimi nimejisemea moyoni. Huyu anasema kabisa. Huyu anasema kwamba usitutajie hilo jina tafadhali. Huyu akasema pia kwamba hata mimi nimeona ni kweli kabisa. Mwendo jamani, mwendo wa babake mzazi kabisa. Ana haya yule jamaa. Yakasema kwamba yani na wewe kumbe umeona kama mimi. Kwa sababu kwamba kijana mzuri namna hii hata kama hana shida unajipatia ise. Kijana mzuri namna hii hata kama hana shida au hata kama huna shida, maana maandika HN unajipatia ise ya maana gani? Kwa sababu kwamba ngoja madawa ya muishe, anasema kwamba bado kafungwa macho, akija kushtuka kijana na maisha yake tayari na ameshaoa huko na watoto tayari. Anasema kwamba Mungu huwa hawaachi kabisa watu kama hawa. Sasa kwamba tatizo sio baba mtu bali bibi na shangazi mtu, lakini hakuna neno Mungu amempa kwamba lakini hakuna neno Mungu amempa baba mwingine. Huyu akaja akasema yani mpaka nimeshtuka, anatembea kama babake kabisa. Huyu akasema kwamba mimi ndo sitaki hata afanane naye, anasema asija wakaanza kumgombania. Huyu akaja akasema sana twani sana, kwa sababu kwamba if not Dylan, kwamba if not Dylan working like his dad here, Weka emoji ya kuziba mdomo. Huyu akasema kwamba same here. Huyu akasema pia kwamba slide namba 3. Huyu akasema kwamba huyu Charlie ni mzee, ni mzee kopi, kwamba ni mzee kopi hadi tembea. Akasema pia kwamba beautiful family. Huo mwendo wa kijana kweli Mungu kafumbua ukweli. Huyu akaja akasema my Mobeto. Anasema kwamba yani anatembea kama babake kabisa walahi. Anasema wamemdhulumu huyo mtoto haki. Anasema ila Mungu yupo. Kwa sababu kwamba bae, anasema bae wa mama Mobeto anazidi kurefuka tu hadi raha. Watesi, hii kijana wetu anasonga mbele kama mama yake anavosonga. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyu? Anasema stunning, Dylan anatembea kama nani vile, the more anakuwa the more anazidi kufanana na mwa fulani. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyu? Huyu anasema kuwa mwendo mwendo jamani ni babake mzazi kabisa. Lo. Anasema anatembea mtoto kama baba yake. Huyu anatembea, anasema kwamba anatembea kama Tiffah. Anasema na hii ni kwamba na huu mwondoko ni wa babake mzazi. Huyu anasema fulani aibu anaona yeye, lakini Ruge alisema ogopa nini vile? Ogopa Mungu na teknolojia. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyo? Anasema kwamba usimtaje huyo mwa fulani, maana atapata content. Anasema tumpotezee tu Dylan Aziz Ki. Huyu anasema kwamba stunning and the boy is grown now. Well done mama. Huyu akaja akasema habi baba micha wangu roho yangu nakupenda sana. Huyo ni mamake Hamisa Mobetto, mama Mobeto. So hapa nadhani hii comment ni maalum kwa D Dylan, au sio? Anasema habi baba micha wangu roho yangu nakupenda sana. Hai. Huyu anasema my family, my familia. Huyu akaja akasema mashallah mashallah mashallah. Huyu anasema my beautiful sister, anasema always, akaweka emoji ya love. Watu wangu wa nguvu, akaweka emoji ya love na kushukuru. Huyu anasema the one and the only Tanzanian sweetheart. Huyu anasema my favorite D Dylan. Huyu anasema slide namba 3, akaweka emoji ya kunyosha mikono juu love na kopa. Huyu anasema kwamba D Dylan hoye. Huyu akaja akasema hoye. Sasa kwamba nasemaje that slide number 3 ambayo ni ya mamake Mobeto aki ongea na Fantasy, kaweka emoji ya kulia. Huyu akaja akasema kuwa nasema first comment, kaweka emoji ya makopa akamtagi Hamisa. Anasema mzuri mwenyewe, kaweka emoji ya makopa kama yote. Huyu anasema Misa, Miss Photogenic. Huyu akaja akasema familia.